Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedy kupitia simu namba 0765535982. Kwa miaka mingi tumekuwa tukiamini wanaotumia vipaji vyao, yaani kama vile waigizaji, wanamuziki na watu wa sanaa mbalimbali, hawana elimu kubwa, na wakati mwingine tunadhani walikimbia shule. Mara nyingine hii huwa ni kutokana na kuwaona wakifanya kazi zao kwa miaka mingi kiasi kwamba hatufahamu kuhusu elimu zao. Lakini wakati mwingine huwa ni mawazo potofu. Tofauti na tulivyodhani, imekuja kufahamika kuwa licha ya uwepo wa watu maarufu ambao hawakwenda shule na wale walioamua kuacha shule kufuata sanaa, wapo watu maarufu waliokwenda shule na wamechukua masomo ambayo unaweza usiamini pale utakaposikia. Barani Afrika kuna watu kadhaa ambao ni maarufu ambao wanafahamika kwa kuwa na elimu za juu na wengine wameshika nafasi mbalimbali za serikali katika nchi zao. Lakini katika video hii, wacha tuwaangalie watu maarufu ulimwenguni na mambo waliosomea chuo. Hautakiwi kupoteza muda, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili uungane na watu wa maana kabisa kama wewe. Mimi naitwa Justin Shedy. Sasa tuende kazi. Namba 1, Dwayne Johnson. Najua orodha hii itakushangaza sana ukizingatia kwamba nimeanza na nyota huyu ambaye wengi tunamfahamu kama The Rock. Dwayne alianza kufahamika kama mcheza mieleka katika mashindano ya WWE na kutoka hapo akafanikiwa kuingia katika filamu ambako amefanya vizuri sana na kufahamika duniani kote. Nyota huyu ni tajiri na amekuwa mmoja wa waigizaji wa daraja la juu wanaolipwa pesa nyingi sana katika filamu. Mafanikio yake katika michezo na sanaa yamefanya watu kutotambua kuwa nyota huyu aliwahi kusoma mpaka chuo kikuu. The Rock alikuwa mzuri katika michezo tangu zamani, kwani akiwa kijana alipata ufadhili kutoka chuo kikuu cha Miami, ufadhili uliotolewa kwa vijana wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa miguu. Akiwa huko, The Rock akaamua kuanza kusoma na baada ya muda akamaliza akiwa na degree ya General Studies in Criminology and Physiology. Hii ina maana kwamba amesomea masuala ya kupambana na wahalifu, hivyo si ajabu ukimwona katika filamu zake akigawa kichapo kwa maadui. Jamaa amesomea kuwachukia wahalifu kabisa. Namba 2, Mr. Bean. Nilikwambia orodha hii itakushangaza sana na nina imani kabisa itabadili mawazo yako juu ya watu hawa. Mr. Bean anafahamika sana kwa jina hili kutokana na uhusika wake katika filamu za vichekesho zilizoitwa Mr. Bean. Hata kama wewe si mpenzi wa filamu, bila shaka unamfahamu nyota huyu. Ni moja kati ya watu ambao sura zao zinatambulika zaidi duniani na ni moja kati ya wachekeshaji wachache waliofanikiwa kuwachekesha watu ulimwengu mzima bila ya kujali lugha za watazamaji, kwani mara nyingi vichekesho vyake anatumia vitendo tu. Mr. Bean kwa kifupi ni uhusika unaohusu mtoto aliye ndani ya mwili wa mtu mzima. Ndiyo maana katika filamu zake anaonekana akifanya mambo ya kitoto. Lakini katika maisha halisi nyota huyu ni msomi, na si msomi wa mambo ya kawaida tu. Jamaa ni mhandisi wa umeme, yaani ni injinia wa masuala ya umeme, kwani katika miaka ya 70 alifanikiwa kusoma katika chuo kikuu cha Newcastle na kutunukiwa degree ya electrical engineering, yaani shahada ya uhandisi wa umeme. Licha ya kufaulu vizuri, Mr. Bean hakuridhika. Mwaka 1975 akaamua kuanza kusoma masters ya sayansi katika masuala ya umeme katika chuo kilichoitwa Queen's College ambacho ni mshirika wa chuo kikuu cha Oxford, chuo ambacho baba yake aliwahi kusoma katika miaka ya 1930. Kusoma kwake hapo kuliwanufaisha wanafunzi baadaye, kwani Mr. Bean aliwahi kutoa michango mikubwa ya fedha katika chuo hicho. Licha ya kufanya vizuri katika masomo, Mr. Bean ambaye jina lake kamili ni Rowan Atkinson alihamia katika uigizaji na akapata mafanikio makubwa na umaarufu duniani. Mpaka hii leo ni mmoja wa waigizaji wanaopendwa na kuheshimika sana ulimwenguni. Namba 3, Shaquille O'Neal. Hivi karibuni nyota huyu wa mchezo wa kikapu kutoka nchini Marekani alizua gumzo baada ya picha zake akiwa na kibinti kidogo huko Uhispania kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tatizo halikuwa kwamba Shaquille yuko na mwanamke, bali mwanamke huyo alionekana mdogo sana, na baadaye kaja kujulikana kuwa binti huyu alikuwa na umri wa miaka 21 tu, huku Shaquille akiwa na umri wa miaka 52.
Baada ya picha hizo kusambaa, watu walianza kumrushia matusi nyota huyo bila ya kuwa na uhakika wala kufahamu undani wa picha hizo. Lakini baadaye ikaja kudaiwa kuwa picha hizo ni za zamani, kwa maana ya kwamba zilipigwa mwaka 2019 wakati Shaquille akiwa na miaka 47, na binti huyo hakuwa mpenzi wake, bali alikuwa ni binti tu aliye kwenye yacht ambayo Shaquille alikuwepo. Lakini bado kuna watu wamemwangalia nyota huyu kwa jicho la pembeni, kwani pozi walizoweka na binti huyo zilionyesha kuna jambo kati yao. Okay, turudi kwenye mada. Shaquille ni moja ya nyota wakubwa wa mpira wa kikapu nchini Marekani, lakini pia amekuwa kwenye filamu na muziki. Nyota huyu licha ya vituko vyake, inadaiwa na elimu ya chuo kikuu, akisomea masuala ya rasilimali watu. Hii ina maana kwamba ana shahada ya Human Resource and General Studies. Nyota huyu akiwa kijana aliamua kuacha chuo ili afukuzie ndoto zake katika kucheza basketball, jambo ambalo halikuwa sawa machoni mwa mama yake. Hivyo ikabidi wakubaliane kuwa licha ya kwamba anaenda kucheza basketball, ipo siku atarudi shule na kumaliza masomo yake. Kama alivyomwahidi mama yake, ndivyo alivyofanya, kwani alirudi chuo kumalizia masomo yake, lakini pia alikuja kupata masters ya masuala ya usimamizi wa biashara katika chuo kikuu cha Phoenix mwaka 2005. Namba 4, Gerard Butler. Nyota huyu anafahamika sana kutokana na filamu zake ambazo zimefanya vizuri katika soko la filamu duniani. Ameonekana katika filamu kama Greenland, Angel Has Fallen pamoja na Olympus Has Fallen. Lakini pia nyota huyu alifahamika zaidi katika miaka 2000 baada ya kuonekana katika filamu iliyoitwa 300 ambayo ilitoka mwaka 2006. Licha ya ukweli kwamba nyota huyu si Mmarekani, watu wengi wamekuwa wakidhani nyota huyo ni Mmarekani. Lakini ukweli ni kwamba nyota huyu alizaliwa Scotland, na jambo la kufurahisha ni kuwa nyota huyu ni mwanasheria kamili, lakini anadai kuwa maisha yake yalienda kulia na kushoto wakati akikaribia kupata leseni yake ya kuwa mwanasheria. Anadai kuwa wakati akifanya intern, wakati akikaribia kumaliza mazoezi yake katika taasisi ya sheria huko Marekani, alianza tabia ya ulevi, na ikiwa ni wiki moja tu kabla ya kupewa cheti hicho, taasisi hiyo ilimpiga chini na kudai kuwa hawawezi kumjezia vyeti mtu ambaye anaonekana wazi kuwa ni mlevi. Hilo likafanya akose kabisa haki yake ya kuwa mwanasheria. Baada ya kutoka hapo, aliamua kwenda kufanya uigizaji huko Uingereza, ambako alianza kupata nafasi katika filamu mbalimbali na hatimaye akarudi tena nchini Marekani ili kutafuta nafasi zaidi, ambako alizipata na hivi sasa ni nyota mkubwa wa filamu ulimwenguni. Jambo ambalo wengi hawalijui kuhusiana na mwigizaji huyu ni kwamba ana tatizo la kusikia, hasikii vizuri katika sikio lake la kulia. Asante kwa kutazama video hii. Ningependa nikukumbushe kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.